Sasa kuirekebisha sio nafasi niliyopewa, bali ni nafasi niliyochukua. Yaani nimeona na jukumu la kujaribu kuwafikia wanaume waweze kuwa wanalipa kipaumbele swala la elimu ya afya ya familia. Unaona eh? Kwa hiyo nitakachofanya ni kwamba kwa sababu wanaume wameonekana bado hawajalipa umuhimu huo, pengine wengi hawana elimu na vitu kama hivyo. Nitakachofanya ni kwamba nitafanya kampeni ya kuwauliza watu ni mbinu gani itumike kuweza kuwashawishi wanaume washiriki zaidi kwenye afya ya familia.
Wewe ni baba na ni baba wa watoto wawili, mabinti wawili, ambapo ulipomtambulisha binti yako wa pili watu wengi walikupongeza sana na wengine wakawa na maswali mengi ya kutaka kufahamu. Leo umepata nafasi, labda ungetueleza kidogo kuhusiana na lile la binti yako kwa sababu hujalizungumza bado.
Nilimtambulisha kwa sababu sikuwa nafahamu kama na binti, nikaja kufahamu ukubwani. Na hata ile siku niliyomtambulisha sio kwamba ndo nilikuwa nimejua, nilikuwa nimeshajua tangu mapema kidogo, siku za nyuma sana. Kwa hiyo tumekaa tumefahamiana vizuri. Ilipofikia wakati nikaona sio mbaya kumzungumza, ndo nikazungumza na yeye mwenyewe pia aliridhia hilo swala. Kwa hivyo vitu kama hivyo unajua vinatokea, ndio unajifunza kwamba kwa nini sikushiriki, na ndio sababu unakuta unaanza kufanya kampeni za aina kama hii, kuwaambia wanaume wengine waweze kushiriki kikamilifu. Na ndio maana anasema labda mseme nyinyi ni mbinu gani itumike ili wanaume tuhamasike zaidi kushiriki.
Hapo hapo mimi nilijaribu kuzungumza naye na nieleza mlifahamiana akiwa yuko shule na kuna baadhi ya huduma ndogo ndogo ulikuwa unamjali kuhusu mama yake.
Nasikitika kwamba kwa sababu ya kulinda faragha ya yeye mama yake, naomba nisimzungumzie kwa sababu ni mtu ana maisha yake tofauti. Sioni vizuri kumzungumzia, na linda heshima na faragha yake.
Mabinti zako ulivyompostia binti yako ambaye watu wanamfahamu na ni msanii Karen, alikuja akasema kama akaonyesha kama hakubali, japo hajajua ni hali ya utani ama ndo uhalisia wenyewe. Mliwahi kuzungumza naye na kumweleza hili na mapokeo yake yakoje?
Karen alikuwa anafanya utani tu kusema ukweli. Na huwezi kusema kwamba asikubali. Kwa sababu ndio imeshatokea, hamna budi. Na vile anavyosema tu kwenye Instagram na nini ni utani tu. Hata tukiwa naye mwenyewe anasema sema hivyo hivyo utani, lakini hana tatizo kusema kweli.
Ushakutanisha wote wawili?
Bado hawajakutana.
Ila una mpango huo?
Watakutana siku ikibidi, watakutana tu, haina tatizo.
Sawa, na wengine wana question mark kwenye masuala ya mirathi nini, labda huyu Karen kwa sababu alikuwa anafahamika muda mrefu atapewa kipaumbele sana kwenye urithi wa baba.
Nafikiri kila mtoto ana haki sawa ya kupata kile ambacho Mungu amemjalia mzazi wake yeyote, iwe ni baba iwe ni mama. Mimi naamini kwamba kila mtoto, iwe ni wa kike iwe ni wa kiume, anayo haki sawa sawa. Kwa hivyo kwa imani yangu hiyo ndivyo hivyo itakavyokuwa.
Umeingia kwenye majukumu haya ukiwa mstari wa mbele kusimamia kuhusiana na hili jambo, na wewe tunafahamu kwamba sina uhakika kama uko ndani ya ndoa, utaplay part gani kuionyesha jamii kwamba wewe ni mtu ambaye pia uko kwenye mstari wa mbele kuhusiana na hili swala?
Kwanza hivi tu kwa kufanya hii kampeni ndio sehemu mojawapo ya mimi ku play part yangu ya kuhamasisha wanaume wenzangu, hasa ambao wana watoto au ambao wana wake ambao ni wanawenza ambao ni wajawazito, kuhamasisha kwamba walipe umuhimu au walipe kipaumbele swala la afya ya familia zao. Sio tu kwa kusema labda kwenda kliniki au kwa kusema natoa fedha kwa ajili ya kwenda hospitali na nini, lakini kwa upana wake zaidi, kuhakikisha mama anapata afya iliyo sawasawa kwa ajili ya kumtunza mtoto, kuhakikisha kwamba mama anahudhuria zile huduma zote za muhimu, kuhakikisha kwamba baba anakuwa tayari wakati wowote mama anapojisikia pengine labda anaumwa au ana dalili za kujifungua na vitu kama hivyo, au mtoto ameshazaliwa, baba kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama wakati wa kulala, anamwekea chandarua, mama anakuwa na afya njema ili aweze kumpa lishe mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na jukumu langu mimi nalichukua kuanzia hapo.
Sawa, na mmeangalia kuna hii changamoto kubwa kwa sababu wazazi wengi ambao wa kiume ambao washiriki kwenye malezi ya mama akiwa na ujauzito ni wale ambao wametengana. Je, mmeangalia hii changamoto namna gani wale mtaweza kuwafikishia elimu kiurahisi na wakalichukulia hilo swala kama ni sehemu ya jukumu lao?
Ndio maana nimesema kwamba Pengine ni muhimu sana niulize jamii kwamba ni mbinu gani tuitumie ili kila baba mwenye mwenza mjamzito au mwenye mwenza ambaye ana mtoto aweze kuhamasika, hata kama haishi naye, hata kama wametengana. Tutumie mbinu gani yule baba aweze kushawishika na kulipa umuhimu swala hilo. Hili ni swali ambalo wewe unaloniuliza ndio nataka niende nikaliulize kwa umma.